Kennedy Echesa, wakili wa upande wa mlalamishi, nikishirikiana na kiongozi wa mashtaka ya umma. Leo tulikuwa hapa kwa sababu mshukiwa Mheshimiwa Peter Salasya, mbunge wa Mumias Mashariki, alifikishwa mbele ya mahakama baada ya kukosa kufika kwa kikao cha jana ili asomewe mashtaka yake. Na leo kiongozi wa mashtaka amemsomea mashtaka yake ya kumpiga na kumjeruhi mwakilishi wa wodi ya Malaha Isongo, Mheshimiwa Walunya, na pia kuharibu mali ya dhamana na kukosesha amani wakati wa mazishi kule wodi ya Malaha Isongo. Mheshimiwa Salasya amekanusha mashtaka hayo. Upande wa mashtaka tuliomba kwamba asitolewe kwa dhamana kwa sababu yeye kwanza atakosesha amani wale ambao wanahitajika kuja kuwa mashahidi katika kesi hii. Lakini kawaida mtu akishtakiwa na kukana mashtaka kikatiba anaruhusiwa kutolewa kwa dhamana, na kulingana na sheria hiyo basi hakimu wa mahakama hii ya Mumias Mheshimiwa Marcela Onyango amempa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu au mdhamini wa shilingi hiyo 50,000. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mheshimiwa atatoka kwa dhamana hiyo, lakini pia mahakama imemuonya asije akajaribu kuwasiliana na mashahidi na kukosesha amani ya mashahidi. Kwa hivyo tunatarajia kama upande wa mlalamishi kwamba mheshimiwa atatii masharti ambayo amepewa na mahakama, sharti la kwanza likiwa kwamba asijaribu kujihusisha na mashahidi kwenye kesi hii. Mahakama ilitaka kesi ifanyike kwa haraka na pande zote mbili zisiwe na vijisababu vya kukosesha koti kuendelea, kwa sababu ni kesi ambayo ina interests nyingi. Mahakama ikapeana kwamba tarehe 12 mwezi wa 3 mashahidi wote wa upande wa mlalamishi watasikizwa. Baadaye mashahidi wengine wa mlalamishi watasikizwa na upande wa mshtakiwa pia utasikizwa, na baadaye tutapata kuona hatima ya hii kesi wakati uamuzi wa mahakama utakapotolewa. Na leo tuliungana na waheshimiwa MCA ambao wamekuja kwa wingi na tumekuwa mawakili 50 kusimama na wakili mwenzetu ambaye pia ni mwakilishi wa eneo la uwakilishi wa jimbo la bunge la jimbo la Kakamega, Bwana Walunya. Pengine waheshimiwa MCA mnaweza hutubia kidogo.
Mimi naitwa Mheshimiwa Nibo Luchiri. Mimi ni nafanya kazi na Mheshimiwa Walunya, na pia mimi pamoja na Mheshimiwa Peter Walunya tupo chama moja ya Amani National Congress, na kama katibu wa chama cha ANC eneo la Kakamega, nimekuja kusimama pamoja na mwenzangu kumwonyesha kwamba chama iko pamoja na yeye, we are in solidarity na yeye kabisa. Tutasimama na yeye. Tumeongea na wakubwa wetu kule Nairobi makao makuu, na wako pamoja na mheshimiwa kwamba kesi hii iweze kwenda kulingana na sheria, na pia sisi wenyewe tutaweka amani wakati kesi inapoendelea. Tunashukuru mawakili ambao wamesimama pamoja naye. Pia tunashukuru sana County Assembly ya Kakamega, waheshimiwa wote pamoja na spika wetu Bwana Namati wamesimama pamoja na Mheshimiwa Walunya, na kwa hayo tunashukuru sana. Asanteni.
Swali.
Osama Sobole.
Mheshimiwa ndio
Leta hao.
Swali.
Ah, si useme.
Swali.
Ah,
Hakuna swali, hakuna kuongea.
Tuambie wenzako wakuje mbio mbio.
Bana mweshi akuja tu address. Okay.